Mtazamaji, na katika taarifa nyingine ambayo tulifuatilia kuanzia hapo jana ni kuwa jioni hii ni afueni kwa mfanyi biashara Jimi Wanjigi baada ya mahakama kuu kutoa agizo la kuwazuia polisi kumkamata au kumhangaisha. Shadrack Miti kama anavyoarifu, agizo hili limejiri baada ya polisi kupiga kambi nyumbani kwake siku mbili mfululizo.
Polisi waliyavamia makazi yake mfanyabiashara Jimi Wanjigi mtaani Muthaiga kwa siku ya pili Jumanne baada ya kukesha huko usiku kucha. Polisi kutoka kitengo maalum cha uhalifu wamekuwa wakipiga kambi nyumbani mwake kwa madhumuni ya kumkamata baada ya bunduki 5 na risasi 93 kupatikana katika nyumba moja inayodaiwa kuwa yake huko Malindi. Maafisa hao kutoka GSU na kitengo cha Flying Squad waliwasili bomani mwake Wanjigi mwendo wa saa 6 mchana na kujitambulisha kwa bawabu na kuarifu kwamba walikuwa na idhini ya kufanya upekuzi nyumbani humo. Idadi ya maafisa hao ilizidi kuongezeka. Walidai kupata silaha zaidi, japo familia yake Wanjigi walisema wanayo leseni ya kumiliki silaha hizo. Baadaye Jimi Wanjigi kupitia mawakili wake walienda mahakamani na kupata afueni, ingawa Jaji Chacha Mwita alitoa agizo kuwataka polisi wasitishe shughuli yoyote dhidi ya mfanyabiashara huyo. Mawakili wake Wanjigi walipowasili nyumbani kwake mtaani Muthaiga walishindwa kuwasilisha agizo la mahakama kwa maafisa husika, hali iliyowalazimu kuibandika kwenye ukuta. Kulingana na stakabadhi za mahakama, Wanjigi aidha amemshtaki Inspector General wa Polisi Joseph Boinnet na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko. Shadrack Miti, KTN Leo.
Mtazamaji.